Yohana sura 11. Habari za Matendo ya Mitume nimezisoma sana kwa zimekaa. Kwa ndio maana unakuta nasema Yohana, sababu ndo nimesoma muda si mrefu hapa. Kwa hiyo na kile kitabu cha Yohana sura 11 anza mstari wa 3. Twende.
Basi wale maumbu wakamtuma ujumbe kwake wakisema,
Basi wale dada zake wakatuma ujumbe kwake wakisema,
Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Bwana, yeye yule unayempenda sasa ni mgonjwa, hawezi.
Naye Yesu aliposikia alisema,
Na Yesu alipopata hizo habari alisema,
ugonjwa huu si wa mauti,
ugonjwa huu uliompata ambao kwao mmeleta ujumbe au taarifa si wa mauti. Hebu sema si wa mauti. Sema tena si wa mauti. Sema tena si wa mauti. Ongeza sauti, sema si wa mauti. Sema tena sio wa mauti. Ndio tena,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Piga Yesu makofi.
Amen.
Piga Yesu makofi. Ruka, soma mstari mmoja wa 15. Ruka hapo pote, soma 15. Ila wewe utasoma pote. Soma kwa haraka mstari wa 15.
Nami nafurahi kwa ajili
Yesu anasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwa sababu sikuwepo huko. Piga makofi kwa Jehova. Yesu anasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwa sababu sikuwepo huko. Kwa sababu sikuwepo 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 Swali langu, Yesu, wewe kwa nini ufurahi?
huko, huko, huko.
Taarifa zilizokuja ni kwa habari ya mtu anaumwa, ni mgonjwa. Yaani taarifa ambazo maumbu sio dada zake. Dada zake kwa lugha ya Kiebrania au Kiswahili inasema maumbu wake. Sasa wale ni dada zake Mariamu na Martha. Walienda kwa Bwana Yesu kupeleka habari ya kwamba Lazaro ni mgonjwa, hawezi hata kunyanyuka kitandani pake, wakitarajia Yesu achukue hatua, azipokee zile habari kwa msisimuko mzito na kwa majonzi, alafu saa ile aanze kukimbia, airishe kila kitu, aende akamwombee Lazaro kaka yao awe mzima. Lakini kwa Yesu haikuwa hivyo. Yesu alichowajibu, wamepeleka taarifa za hawezi, maana anaumwa. Wamepeleka taarifa za nini? Za hawezi. Hebu sema za hawezi. Wako watu wengi wamesema hutaweza, wamesema huwezi. Na hao dada zake Lazaro wakapeleka kwa Yesu habari za Lazaro umpendaye hawezi, yani manake anaumwa sana, hawezi. Lakini Yesu alikuwa na sentence kanushi, akasema hivi, ugonjwa huu ambao kwao mmeleta taarifa, ugonjwa huo sio wa kuto mtu kuweza, ugonjwa huo sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amin.
Amen.
Naomba mtu anisikilize sasa, kwa sababu ukitoka ukisikia haya maneno, ukitoka hapa utakuwa sio yule waliyekuzoea, utakuwa mwingine. Ni namna ya wewe kumaanisha.
Amen.
Ukija hapa ukawacha moyo wako kuambatana na Mungu, utatoka ukiwa na elementi za Mungu. Ukija hapo ukikaa kimwili, utatoka na elementi za kimwili.
Amen.
Ukija hapo ukaja na elementi za rohoni, utatoka na Mungu ambaye ni elementi za rohoni. Biblia inasema wamwabudu Mungu ni roho, lazima ukae kwa kumaanisha, na neno la Mungu linatenda kazi kwa watu ambao wamejiunganisha katika ulimwengu wa roho wa imani, kwamba Mungu atanijalia leo, nitatoka hapa kila kitu kitakaa sawa. Kama kitakaa sawa kwako, sema amina, kitakaa sawa. Come on, come on, I trust you Jesus. Tera mashaka. Sasa tunaanza, tumesoma hicho kitabu cha Yohana, ni kisa kinachomhusu Lazaro. Sasa Bible inasema